Subscribe Ze Sport Show.
Ni kama vile hawaamini kilichotokea, lakini ndo mpira uko hivyo. Yanga ilivyolazimishwa sare na klabu ya Simba pale New Amaan Complex, lakini achana na sare, tuzungumzie namna ambavyo niliwahi kusema kwenye post iliyopita kwamba Yanga hatoamini macho yake, na kweli nilipredict hiki kitu kwamba kitatokea kutokana na namna ambavyo tunaangalia mechi, lakini pia kwenye michezo kadhaa iliyopita nilijaribu kuzungumzia mbinu za makocha hawa wawili. Nikasema kocha wa Yanga ana sifa zake na mbinu zake, kocha wa Simba ana sifa zake na mbinu zake. So nadhani katika hayo yote yametokea, hakuna ambacho hakijatokea, lakini labda nizungumzie kitu kimoja kuhusiana na mchezo huo na mbinu za makocha na nini ambacho kimetokea kwenye mechi hizi, lakini pia mtaani. Naam, Simba aliingia katika mechi hii akiwa anaitaka mechi hii. Nakumbuka kwamba kwenye posti iliyopita niliwaambia kwamba Simba hatoweza kufungwa na Yanga, naiona kabisa Simba ikishinda, ijapo aliweza kufunga na goli likakataliwa, ila haimaanishi kwamba Simba walikuwa wanyonge. Yanga amepewa surprise na nilizungumza kwamba surprise itatokea kwa upande wa Simba, kwa maana kwamba nilitazama mechi ya Dodoma Jiji, nikatizama mechi za nyuma, nikatizama mechi za Yanga na JKT. Nilichoweza kukibaini ni namna ambavyo Simba ataingia kwenye mchezo huo, lakini pia namna ambavyo Yanga ataingia kwenye mchezo huo. Ni mechi ya kimbinu zaidi ambayo ilikuwepo, lakini credit ziende kwa kocha wa Yanga ambaye mbinu zake zimekuwa za kuzuia zaidi kuliko kushambulia kutokana na namna ambavyo anaiandaa timu yake. Nimewahi kuizungumzia hii hapo nyuma kwamba kocha wa Yanga ni muumini sana kwenye kujilinda zaidi katika mfumo wake, na kweli aliweza kurudisha timu nyuma kutokana na kwamba angeweza kufunguka zaidi, pengine angeweza kufunga magoli mengi zaidi. Na kocha wa Simba nimeweza kuzungumzia mara kadhaa kwamba ni mzuri sana kwenye kushambulia na kupata matokeo katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili amekuwa akistruggle zaidi. Lakini kwenye mechi hii hapa, kwenye kipindi cha pili alikuja na surprise ambayo surprise yake hata mimi mwenyewe iliniacha nimeshangaa mara baada ya kuwalazimisha Yanga mpaka kupata goli katika kipindi cha pili. Ilikuwa si kawaida. Tukirejea kwenye kauli ya Haji Manara kwamba dabi hii Simba amewahi kumfunga Yanga hata nje, ni kauli ambayo imerelate na kile ambacho kimetokea, japo watu wengi wataendelea kubisha na kukataa, lakini kwenye uhalisia utabaki vile vile kwamba klabu ya Yanga inafungwa na inaweza kufungwa na Simba hata kama wakicheza wapi. Na utani ulioibuka mara baada ya hii mechi ni Ahmed Ally kujiita Nyampara, lakini pia wengine kujiita Bwana Jela. Ni tambo za utani kutokana na namna ambavyo Yanga waliwachukulia Simba kwamba Simba ni embe la uani ambao wanaweza kuichuma muda wowote na hicho kitu kiliwaaminisha zaidi Yanga kwamba wataweza kuwafunga Simba kama ilivyozoeleka, japo kwa upande wetu sisi tulizungumza kwamba sio. Sasa tukiachana na mechi hiyo kidogo, tuzungumzie nje ya uwanja. Nje ya uwanja mashabiki wa Yanga ni kama vile wamepigwa na butwaa, kwa maana kwamba kile kilichotokea imetokea kitu ambacho kwao hawakukifikiria, hawakuwaza, hawakudhani na kuona kwamba kitatokea. Ndio kitu ambacho tunachokisema kutokana na namna ambavyo walikuwa wanajiaminisha kwamba wao wanaenda kuifunga tu Simba, haijalishi nini, haijalishi wapi, haijalishi saa ngapi. Na mashabiki wa Simba wengi walijiamini kwamba Yanga hawezi kuwafunga. Ukiangalia tambo za kina Mandala, ukiangalia tambo za kina Kisugu, akina GB 64, akina pasi ndefu, pasi 1000, ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakizungumzia klabu yao ya Simba inakupa picha halisi kwamba Simba hawakuwa kinyonge katika mchezo huu. Na ukiangalia kauli ya msemaji Ahmed Ally pia naye alikuwa akizungumzia kwamba kwenye mechi hii Hana maneno mengi sana ya kuongea na alijua nini ambacho kinatokea. Ukija kwa upande wa Yanga, angalia msemaji wao alivyokuwa, pia naye ameangalia mechi na kuona ugumu wake, ambapo alisema kwamba Simba wanakuja kusaka alama, kwa sio kinyonge sana. Na mechi ya Dodoma Jiji ndio iliyotoa picha kamili ya namna ambavyo mechi na mchezo utakavyokuwa. Lakini ukiachana na hizo tambo, katika hao wasemaji mashabiki wengi upande wa mtaani wa klabu ya Yanga wamekuwa wakikosa na neno la kuzungumza exactly kutokana na namna ambavyo wanavyojadiliana na mashabiki wa Simba na kile ambacho kilitokea, lakini pengine wanadai angekwepo Pacome na Mzize Simba angeweza kufungwa. Ni kweli kwa sababu ni kweli pengine wangeweza kufungwa, lakini pia kwa namna ambavyo Simba alijiandaa pia ingekuwa ni ngumu, japo ukweli ni kwamba Pacome amekuwa ni nguzo imara ya klabu ya Yanga kwenye chachu ya ushindi. Ukiangalia mechi nyingi sana ambazo klabu ya Yanga imekuwa ikishinda, mara nyingi ilikuwa inatokana na miguu ya Pacome. Na miguu ya Pacome kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye anakuwa anaichezesha sana timu kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Japo Depu aliweza kuisaidia Yanga kwenye mechi za NBC na kuweza kufunga mara nyingi mfululizo, lakini mfupa umekuwa mgumu sana kwa klabu ya Simba kuweza kuifunga, japo attempt pia kwa Dube zilikuwepo na niliweza kusema kwamba Dube ndiye anaweza kaja kufunga, na kweli kulikuwa kuna attempt ya kuweza kufunga japo ilikuwa ni offside. Lakini maswali bado yanazidi kukua kwa klabu ya Yanga na Allan Okello, kwa maana kwamba wengi wanajiuliza inakuwaje tena mchezaji ambaye alikuwa ni Starboy amesajiliwa kwa gharama nyingi na kwa muda mfupi, lakini hajafunga hata bao. Tuzungumzie kifootball ni kwamba suala la kufunga ni lingine na kusaidia timu nyingine. Angalia hata Ino Loemba. Loemba naye hajafunga goli ijapo anaisaidia timu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kutokufunga haimaanishi kwamba mchezaji ameshakuwa mbovu exactly. Hapana, ni pressure tu ya mechi na namna ambavyo anajaribu kuingia kwenye mfumo wa mwalimu ndo ambao unamgharimu, kwa sababu mara nyingi amekuwa akicheza zaidi nyuma na amekuwa akicheza si kwenye ile nafasi yake ambayo anapaswa kucheza ya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hauwezi ukamlaumu Allan Okello, lakini pia Depu huwezi ukamlaumu kwa sababu ni walinzi wa Simba ndio waliohakikisha kwamba hawa watu hawapati nafasi ya kuscore goal. Rushine De Reuck namna alivyokuwa anazuia na kudhibiti mashambulizi, Kibabage namna alivyokuwa akizuia na kudhibiti mashambulizi, lakini Toure alivyokuwa anazuia na kudhibiti mashambulizi, bila kumsahau Shomari Kapombe. Hao watu wamekuwa ni nguzo imara kwenye mechi hiyo, lakini pia credit ziende kwa upande wa Yanga kwa Shabalala kuhakikisha kwamba anamdhibiti Libasse Gueye asiweze kufanya madhara, lakini pia Dickson Job aliyeumia, lakini pia Mwamnyeto aliyevyoingia na kuweza kuclear baadhi ya mipira, lakini credit zaidi pia ziende kwa Djigui Diarra ambaye amekuwa man of the match kwa best save zake ambazo pengine asingekuwa ni mtu imara langoni tungeweza kuzungumza mengine, kwa sababu aliclear na kuweza kuirudisha timu mchezoni pindi ambapo timu ilitoka mchezoni, lakini pia aliweza kusimama na timu kuhakikisha kwamba hawayumbi, na hata pili bao lilivyotokea ni Diarra huyu huyu aliyeenda kwa mwamuzi kushinikiza kwamba goli halikuwa sahihi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naye haweze kusifiwa, japo Rushine De Reuck pia kwa namna moja ama nyingine aliweza kuwa ni ukuta imara zaidi kwa upande wa klabu ya Simba kwa kuhakikisha kwamba wanadhibiti zaidi mashambulizi ya upande wa Yanga kwa namna moja ama nyingine na kupanga safu yake. Naona karata iliyofanyika ya kumpa De Reuck kitambaa cha unahodha ilisaidia sana Na sijui ni kwa nini waliamua kumpa yeye na unahodha. Nahisi kwa sababu ya lugha, kwa maana kwamba lugha anayoitumia na kocha wake zinafanana, lakini pia lugha anayoitumia na baadhi ya wachezaji zinafanana. Ukiangalia kuanzia beki wake Toure, viungo kama Alassane Kante, lakini pia baadhi ya washambuliaji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kuwasiliana na kupeana maelekezo kiurahisi zaidi, tofauti na Shomari Kapombe ambaye tunafahamu anafahamu lugha, lakini pia ndo nguzo imara. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Steve Barker anaitengeneza timu hii, timu inaenda kusumbua sana. Tuombe mambo ya nje ya uwanja yasiende kuiharibu hii klabu ya Simba au hawa wachezaji, lakini pia tuombe waendelee kuwa hivi hivi hadi wakati mwingine. Shukrani sana.